We start off with this Subaru XV. It is a 2017 model. Now, first thing you notice, this car has a fog light, eh? Na LED lights hapo, na pia day running lights. Very nice. Inakuja na roof rails, very stylish.
Kabla watoke.
Unaona KDS wanasema Subaru has the best all-wheel drive. Sasa yao inaitwa symmetrical all-wheel drive. Very nice. Kuna body kit fiti sana hapa. So hata ukitaka kwenda off-road inaenda, haita damage the body of the car. Na damage hii plastic. This plastic you can replace easily. Which size of tires? Size 17. So ni tires mzuri. Ukiweza angalia gari hayuko chini sana na yuko juu sana. Unaona? So haya, tuko hapa nyuma sasa. Leather handle, unaona? Very premium. Angalia viti. Viti ni fabric. Decent legroom. Na inaweza beba mtu tano, but since iko na hump hapo katikati, it's better ikibeba watu wanne. Decent boot space. Hii gari nili respect. Hii gari nili respect siku ilipeleka akina Live Kenya mpaka South Africa. This car. Hii gari inaweza kufikisha South Africa, you know? So inakuja na steering controls, ndizo hizi hapa. Push to start button, traction control, window controls ndizo hizi, center console ndio hii, and iko na decent ile mode, X mode. It can do slight off-road. Screen ndio hiyo hapo. Very nice, very premium. Alafu hawa ndio walikuwa watu wa kwanza kuweka hizi eyesight kwa gari zao, so theirs is more experienced, naweza sema hivyo, na more advanced ukicompare na hizi zingine. And then inakuja na dashcam, unaiona hapa. So very very advanced. Ni venye haina key, ningewaonyesha mileage. See, it doesn't have a key. Ningewaonyesha mileage ya hii gari. So hii gari imenifurahisha. Ni KDS, ni foreign used, kila kitu iko sawa. Ndizo hizi details. 2017 model, 2000 cc. Price ni 2,550,000 negotiable. Number 0726 332 219. If you're interested in this car, Subaru XV. Hii, hey, nikiwa na pesa bana nachukua kitu kaa hii. Kitu safi sana. Angalia tu venye inakaa smart. Cheki tu with a different colored. Hii tujaizoea, tumezoea black na white, but this one is bluish. Yeah, twende mbele. Hapa tuko na Toyota Harrier, black in color. Number plate unaona ni KD. Hii bado haijapewa registration bado. So probably itakuja na KDT. LED lights hapo, fog lights, na inakuja na parking sensors. Very nice. Unaona? Tire size. Size ya tires ni size 18, big tires, alloy rims. Disc brake both nyuma na mbele. Inakuja na chrome finishing huku. Inakaa vizuri sana. Ukiweza angalia hii gari inakaa poa sana. Wacha tuone hapa mbele. Haya. Inakuja na leather seats. Haya. Hii inakuja kama armrest na pia ni storage compartment. Shifter yako ndio hiyo hapo. Screen. Mileage ni 59,000 kilometers. Na inakuja na cruise control ndio hii hapa. Push to start. Inakuja na traction. Haya, inakuja na eyesight hii ya kuprevent collision. Very premium. Very premium. Hata huku kwa handle unaona tu material imewekwa hapo, sio ya mchezo. Decent legroom na inakuja na AC hapo nyuma. Very very good. Big boot space. Angalia tu. Big boot space. So wacha niwaonyeshe details about this car. Na ukikujia hii gari unawaambia KK Media ndio amekutuma. So it is a 2019 model. Mileage, engine capacity 2000 cc.
Mileage ameandika 59,000. Yeah. Extras naona ameandika eyesight. This is the first person kuona ameweka kitu kama hiyo, unaona, na iko na reverse camera. Price ni 3.7 na namba ndio hiyo hapo. So if you're interested in this car, please consider call that number. Yeah. Naona wako na Fortuner bado. Haya, naona wako na Fortuner hapa ya white. Naona LED lights, fog lights, big tires, probably size 18 or 19. Size 18. Naona nakuja na side steps hapo. It's a 7 seater. Naona amefold hizi ndio ukuwe na big boot space. Acha tuone hapa nyuma iko aje. Leather seats, angalia inakuja na charging port hapo. Very premium. Eish. Ukiangalia hata mahali amepark hana wasiwasi, naona. Haya, push to start button, steering controls, iko na cruise control ndio hii hapa. Haya, ndizo hizi off-road modes, differential lock, vitu kama hizo, traction control, eco mode. So watu by the way wanaogopa hizi gari kubwa ati zinakunywa mafuta, but wanasahau kuna driving modes kwa hizi gari. Haya, kuna eco mode. Eco mode kitu inafanya ina cut some power ya engine, ina cut some power to save you fuel. Haya, sasa hiyo ni ile normal mode, tuseme tu unaendesha on the highway nini nini, haitaki power. Haya, and then kuna hii mode ingine inaitwa power mode. Hii sasa ni ile umeingia off road, you need a lot of power, eh? Sasa hapo ndio ita consume a little higher. It is a 2018 model, engine capacity 2800 cc diesel, mileage 66,000 kilometers. Price ni 5.9, negotiable. Number 0719 531 166. The same too. Awa. Naona iko na roof rail pale. Very nice. Consider this one. Haya, twende kwa hii Prado. Hii ni Prado, hii ni Prado. Naona wameandika year of manufacture 2020. Mileage ni 30,000 kilometers. Ni 2800 cc diesel. Unaona? Extras iko na sunroof, leather na ni 7 seater. Price ni 8.8. Number 0719 531 166. So very nice. Inakuja na parking sensor, eh? Body kit tamu sana, unaiona? Hey, very nice. Angalia tu. Ready for off-road, eh? All terrain tires. What are you waiting for? What are you? Eh? Utaki kuamkia mud for breakfast, eh? Haya, tukuje hapa tuone gari ya 2020 iko aje. Ndizo hizi window controls, push to start, steering control, cruise control, mileage ndio hiyo hapo 30,000 kilometers. Angalia, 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 angalia tu, angalia tu, eh? Angalia tu. Ish, ndio hiyo eyesight hapo, ndio hii sunroof inakuja na roof rail hapo, eh? What else do you need? Leather seats, angalia tu. Ah, yeah. Na ni perforated, so it can warm, it can cool. Eh? Angalia tu off-road. Yani hii gari tu imeundwa specifically for off-road. Unaona? Very nice. Very, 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 very nice. If you're interested, call that number and buy. Hapa kuna Hilux pia, hiyo iko na tires tu za kwenda off-road, ready for off-road. Unaona? Hizi zote ni mpya mpya, foreign used, eh? Black in color. Unaona? Wacha kwanza tuanze na details about this car. It is a 2018 model, eh? 2400 cc diesel, 67,000 kilometers.
Extras iko na eyesight, four wheel drive optional, reverse camera. 5.6 is the price. Namba ni hiyo yenye nimesema sema tu hapo, 19 hiyo. So wacha tuone ndani what it offers. Haya, window controls, huku kwa handle ni fabric, push to start. Mileage yako ndio hii hapo 68,000 kilometers. Lane assist, eyesight, ile kamera yenye nawaambia, and nini, steering controls, cruise control ndio hii hapa, leather seats na ni perforated, so you can warm your seats, you can cool. Haya, iko na driving modes, eco mode na power mode. If you want to save fuel, eka eco mode na uendeshe normally. Ukitaka power, ile gari sasa unataka ikimbie ama uko off road, weka power mode, it will do the work. Wow, very nice, very nice. Wacha tuone the second row of seats iko aje. Angalia tu gari, very decent legroom, very decent legroom na boot space. So hapa nyuma unaweza store your things, na ukipenda, me, if it will be me, ningeweka boot cover ile ya kuprevent watu ku access your things. Siwezi acha hivi, so ningeweka cover mzuri tu, yeah. So yeah, wacha tuende hapa mbele. Hilux ni imenifurahisha. Wacha tuende hapa mbele tuone more cars. Let's go, let's go, let's go. Wacha tuone hii RAV4 new shape, unaona it is a 2019 model. Huh? Hey, inakaa poa bwana. Hey, inakaa poa. Inaitwa RAV4 Adventure. I think this can do off-road vizuri sana juu hata naona body kit imewekewa hiyo. Yeah. So very nice. I'll be looking at it. Naona inakuja na roof rail and then iko na kashape fulani hivi. Hii ni hii new shape. 2019 ni gari mpya. Haya, big tires, probably size 20 if I'm not wrong. Size 19, size 19. Inakuja na disc brake both nyuma na mbele. Haya. Amelock. Amelock. But wacha tupip hapa. Inakuja na leather seats na ziko perforated so you can warm your seats. Hapa mbele naona iko na driving modes. Haya, naona eco mode, normal mode, sport mode na snow mode. Snow mode. Na iko na descent ile ya kushuka mlima. Haya, iko na steering controls. Very nice, very nice, very nice. Inakaa poa sana. Ukiweza angalia hapo utaona ni leather na iko perforated so you can warm your seats. Very nice, very nice. Nataka niwaonyeshe details about this car. Mbele inakaa hivi. Unaona? Very nice. Haya, it is a 2019 model, 2000 cc petrol. Mileage ni 44,000 kilometers. Iko na sunroof ndio hii hapo. By the way hata sikuwa nimeona. Iko na sunroof. Haya, iko na sunroof na iko na electric seats na iko na eyesight. So hiyo ni one thing watu waandikangi, but it's a very important thing. Kama unanunua gari kutoka, kama sahii unataka foreign used, usinunue yenye haina hiyo. I know that is bad advice, but ni good advice. Sahii usinunue gari yenye haina eyesight, because where we are going, tunaenda mahali we want cars that zitatuchunga, a more safer car, haiwezi gonga kitu, labda hiyo igongwe, but haiwezi gonga kitu. So tuseme unaendesha usiku, and then unaendesha usiku, umechomwa na mtu na full light, and then ng'ombe ikuwe hapo mbele, you are not seeing it, 200 meters you are not seeing it. So wewe utakuja, usiku tunaendeshanga na approximation, you are not accurate. So umechomwa na mtu Unakuja unagonga ng'ombe. But when you have that eyesight feature, itakubreakia. Unaona? It will be able to see that cow and it will brake itself. Wewe unashangaa mbona gari inasimama, kumbe imeona ng'ombe. Sawa, wacha tuendelee. So price ni 4.9 and number ni 0727 065 842 ama 0733 779 565 if you are interested in this car. So iko hivyo. So these newer cars zenye zinakuja na eyesight zinakuchunga sana. It's better yenye iko na hiyo. Wacha tuone hii NV200 ni pesa ngapi. NV200 ndio hii hapa, ni Nissan. Mombasa mnanuanga hii gari ngapi? Si tuangalie huku Jamhuri Car Bazaar ni ngapi, tujue kama utaendea Mombasa ama utanunua huko. So this is a newer car. Haya, hapa mbele panakuja hivi. Hey, ni aje? Poa. Inakuja na fabric seats. Mileage yake ni ngapi?
Zero mileage hata jana mbali. Ni mpya.
Ni 23,000.
Eh.
We.
Mpya brand new.
So hii gari mileage yake ni 23,000 kilometers. Imagine. Imagine. Nifungulie. So utajiwekea seats ama kama ni ya kubeba vitu utaistock venye wewe unataka. Unaona? Na price by the way itakushtua. Wacha kwanza tuone mbele and then ujione a very new car. KDS, unaona? Very new car. Na mileage umeona ni ngapi? 23,000 kilometers. Eish, angalia, kila kitu huku ni mpya. Kila kitu huku ni mpya. My friend, unangoja nini? Kila kitu huku ni mpya. So wacha niwaonyeshe details. Iko sawa. Ifungue. Niwaonyeshe details. Unakuanga wapi?
Mimi.
Mtu akitaka kuja kuiona.
Mimi Wangige Kikuyu.
Oh, Kikuyu hapo. Haya. So
Double diff ni ya mzigo.
Oh, double diff.
Yeah.
So oh.
Ni ya mzigo. Ni kama tu Probox. Sasa Probox ya banga.
So nimeambiwa hii ni double diff. Unaona? So inakubebea mizigo vizuri sana. Year of manufacture 2017 na price ni 1,350,000 na namba ndio hiyo hapo. Ule mtu ako serious, mtu tuseme anatafuta hii gari ako serious, price ya mwisho unaweza fika ni ngapi?
Unajua place manzi, hiyo place hata iko poa. Tu mimi hapo napata system hizo kuna nauza 15 19, si ndio? Hii iko poa at least. Kuja na 13 flat.
13 flat.
Eh.
Sawa, wacha nitafute customer.
Juu niko sure 100% huwezi pata gari ingine chini ya huwezi niambie, hebu zurura hapo, hebu niambie utapata Probox zingine kama hii.
Sinaona mileage hata hii gari ni mpya.
Lazima niambie hakuna.
Hakuna by the way. Sawa sawa. Thank you, wacha nitafute customer. Haya, ananiambia 1.3 you have this car. So call that number. Kuja utest drive na ununue gari. Haya, twende hapa mbele. Nimeona Harrier ya red. By the way, leo tu ni madeals. Ndio hii Harrier ya red na ni KDS. So nataka niwaonyeshe. Ni maroon. I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Inakuja na parking sensor. Najua karibu munimeze. Inakuja na chrome finishing. Inakaa vizuri sana. Size 19 or 18 tires. Kuna mtu aliniambia usishughulike na sijui size ya tire, we tuonyeshe venye gari inakaa. You know? Hey, bwana, niko na subscribers different, you know? Kuna mtu anataka kuona hiyo, kuna mtu hataki kuona, so tuna embrace each other, si ndio? Inakuja na leather seats, inaitwaje? Perforated, unaona? Premium handle ni leather.
Very nice. Na ina match the color of the car. Maroon, maroon. Push to start. Inakuja na traction, eyesight. Unaona? Cruise control ndio hii hapa. Steering controls, screen. What else do you need? Bucket seats. Unaona? Na ni perforated. So umekuja asubuhi umepata gari ni baridi, una warm to the seats. Unaona? That's the good side of this car. So haya, price ni 3.68 ndizo hizo. Year of manufacture 2017. Engine capacity 2000 cc. Extras JBL sound and 360 camera. 360 camera, ukisikia 360 camera, unajua this side, that side iko na kamera, nyuma na mbele iko na kamera. So number 0722 857 039 if you're interested. This is a KDS car. Unaona? Very nice.
Usiachilie. Sasa wewe hata betri hii gari bwana mbovu.
Ah, yeah. Ah, hiyo imekataa bwana. Mi sipendi kuona any ish ish kwa gari mpya. Aki. Ah, sio gari mpya. I'm sorry. Let's say you are selling a car. Let's say you are selling a car and then ukienda kuuzia customer inaleta mashida kama hizo. So hii iko on my previous video, you can go and check it out. Wacha tuone Fielder ya KDT. Unaona? KDT non-hybrid. Umekuwa ukitafuta non-hybrid Fielder, kuna gari hapa. KDT, a very nice car. So wacha tuone nyuma venye inakaa. So hapa ni fabric seats, decent legroom, na naona ameiwekea curtain mtu asichafue. Wale watu wa kujaribu wa kutest test. Naona boot space iko sawa hapo. Gari ni ya mtu tano. Hii ni two wheel drive, to be specific front wheel drive. Mileage yake itakustua by the way. Haya, inakuja na fabric seats na ni bucket. Very new car, very new car. Hata ina smell tu upya. Inakuja na lane assist, inakuja na eyesight ile. Let's say nimeshawaelezea eyesight ni nini. The camera that prevents you from knocking anything on the road ama kugonga kitu ingine. Inakuja na screen hapo na AC. Ndizo hizi details. Fielder 2018 model, mileage 23,000 kilometers. 23,000 kilometers. So this car is newer. It's new. Wacha nitawaelezea what hii inamaanisha. Hii mileage kidogo inamaanisha. Haya, price ni 1,965,000. Namba ndio hii hapa chini. Andika hii namba chini. Ukienda Mombasa utalikumbuka. Haya. Wacha nirudishe niwaelezee what this means. Haya, mileage ndogo. Sasa to be specific, that mileage 23,000 kilometers. Ule mtu atumiai gari sana, at least huwa anafanya service once kwa mwaka, once in a year. You know? Probably this car has been used 2 years, considering that hajakuwa akitumia sana. 2 years and some 3 months tukiapproximate. Si ni ukweli? This car is new, please consider it, and it is non-hybrid. So mambo na battery, sijui kufanyia battery service once per year, you are off that. So hii ni kubadilisha tu oil na brake pads, vitu kama hizo. Before this car ikuitishe kitu, itakuwa imekaa sana. Gari mingi, acha niende off the road. Gari mingi zinakuwa zimesetiwa 100,000 kilometers ndio zitaenda major service. So this car you have like 77,000 kilometers ndio hii gari uipeleke major service. Unaona? So kumaanisha hii gari utaitumia miaka mingi sana. Kama mwaka unatumia 10,000, Tuseme you are not a heavy user. Wewe unatoka tu asubuhi, unaenda kazi, unatoka kazi, unarudi home and traveling here and there. So it will take you more than 5 years more. Hata unaweza chukua hata more than 7 years. Ndio hii gari uipeleke major service. So utakuwa tu unabadilisha oil yearly. Si ndio? Gari mingi saizi zinauzwa ni hybrid. Na hybrid, me I usually tell people, unaona hizo batteries? Imagine batteries ziko na lifespan. After 250,000 kilometers, those batteries will need to be replaced. Yeah. Because ziko na lifespan. Ni kama tu ile battery ya pale mbele. Hiyo ndio ukweli yenye iko na mtaambiwa na mtu. So mi naona non-hybrid is better for me than hybrid. Yeah. Yeah, that's for me. Hiyo ni mimi nasema. Unaona? Yeah. Haya, twende hapa mbele. Hapa tuko na Honda Vezel KDT. Mnaiona? KDT. Very new. LED lights, newer tires, inaitwaje? Alloy rims. Yaani nimeongea mpaka hata nasahau vitu sasa. Nataka niwaonyeshe details. Haya. It is a 1500 cc hybrid. Naona imeandikwa Z Sensing. What is that? Comment hapo chini. Year of manufacture 2018. Number ndizo hizi if you are interested. Na price ni 2.65. If you are interested you can negotiate more. Sijui ka it's open. No, it's not open. But ndani you can see cup holders hapo. Iko na sport mode, iko na brake hold ile ya button. Hii sio ile ya kuinua ama ya kukanyaga. Iko na steering controls. Iko sawa tu yani. Ni gari poa sana. Honda Vezel Hybrid 2.65. So ni KDT ndio hii hapa. So consider this one. Hata hapa naona Toyota Pixis ni KDT pia hii. Inakuja na parking sensor. Watu wanataka kuingia Uber. What are you waiting for? KDT year of manufacture 2018, 650 cc, 900,000 pesa. Na namba ndio hii. But I think iko expensive. It's so expensive. Sijui kama it's locked. It's so expensive. Lakini sio expensive. We, inakuja na eyesight na inakuja na dashcam. Unaiona? So I think it has what a car needs, you know? Yeah. So good, so good, so good. You should consider it. Yeah. Twende mbele. Hai, Probox KDT ndio hii hapa. Wacha tuone inafikisha ngapi. KDT. KDT ni pesa ngapi Probox? Tena hii KDT imekuja mbio mbio na ikachukua, ni white in color. Haya, ndizo hizi details. It is a 2018 model, 1500 cc, 1,380,000. Na number 0724 731 971. So that is the price. That is the price. Twende mbele tuone more KDTs. Twende, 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 twende. Ai, naona XT hapa. Lakini naona haijawekewa details. Haijawekewa details. Twende mbele. Hapa tuko na Suzuki Swift blue in color. Unaiona? Very good, very good, very good. It's a KDT. Unaiona? Very nice, very new car. So it is a 2018 model. Engine capacity 1200 cc. Price 1.2 na namba ndio hiyo hapo. Hey, Swift ilifika 1.2. Very nice. Very nice, very nice, very nice. Iko na reverse camera. Weather inataka kuharibika hapa. So fabric seats, decent legroom. Huku kunataka kunyesha bana. Haya, iko na lane assist, eyesight, Ndio hii hapa ya kuprevent collision. Traction control na ni push to start. Mileage haijaonyesha juu, I think key hayuko. Yeah, it is haina key, but hapa mbele panakaa hivi. Very new car na iko na, by the way, iko na dash camera. Unaona? So that's one thing I love about newer cars. Ukinunua gari kuanzia 2018 model, aki zinakuja na features kali kali sana. So wacha niwachukulie hii Sienta. Hapa tuko na Sienta blue in color, KDT blue in color. Very nice. By the way, Sienta imekuja kunifurahisha. Iko na reverse camera hapo. Very nice, very nice. Sliding door. Sijui kama it's open. It's open. Inakuja na steering controls, inakuja na door control ya side moja ile ya left. So inakuja na lane assist na eyesight hii, na inakuja na dash camera ndio hii hapa ya kurecord everything that is happening on the road. Mileage yake ni 78,000 kilometers, ndio hiyo hapo. Hapa mbele panakaa hivi, small screen, window controls. Viti ni fabric na ni bucket, very nice. Na iko na classic inaitwa aje, chair control. So it is a 2018 model, 1500 cc, price 1.75. Hey, hapa iko juu. I think hapa negotiate. Mimi naweza kuambia hivyo. Huku weather naye imeharibika. Huku weather imeharibika. Hapa tuko na Peugeot 208. First thing you notice ni hizi parking sensors. Very nice LED lights, fog lights, alloy rims. Price ni 1.88 na mileage ni 52,000 kilometers. Na ndio hii namba 0721 598 505. Oh, a Peugeot 308. I'm sorry for saying 208. Inakuja na parking ni button. Inakuja na sport mode, push to start button ndio hii hapa. Push to start button ndio hii hapo. And then very nice traction, eyesight and many more things. Very premium. So kama unataka kadudu German, hapana French, yenye sio not the usual nini. Unaona imeandikwa GT line. So yenye sio normal hizi viti nini nini, unachukua Peugeot 308. Sawa, acha tuone German fulani iko hapa. Let's see, let's see, let's see, let's see. Haya, hapa we have a KDQ Mercedes-Benz. Watu wenye wamekuwa wakitaka German, hapa tuko na moja. Acha tu, hata naona haina details. So hapa sijui tunauza nini.
2017, year manufacture, asking for 4.9.
Ehe. 4.9.
Yes.
So ni ya showroom ama ni yako yako?
Si a showroom. I'm selling on behalf of family.
Oh, okay.
Ni my nephew.
4 point?
4.9.
4.9.
Yeah.
Sawa sawa. Ningependa kuona venye iko and then pia mileage.
Yeah, just
Sawa. Haya. So hapa tuko na GLC 220 diesel. So this one is a diesel. Unaona? So it is silver in color, silver. And then iko na parking sensors. I think iko na dual exhaust. And then ni 4MATIC. So what this 4MATIC means ni inazungusha miguu zote nne, ni four wheel drive to be precise. So wacha niwaonyeshe ndani. Inakuja na alloy rims, disc brake both nyuma na mbele. Inakuja na side steps as you can see. Haya, inakuja na leather handle. Haya, iko na memory seat.
Venye wewe unaitaka, una set venye unataka. Isofix zile za kuweka za watoi. Inakuja na sunroof hapa, panoramic kwanza. Leather seats, very nice, decent legroom. Na hii gari ni poa ikibeba watu wanne. Pale katikati you will not feel comfortable. Haya, acha tuone on the front side. Leather seats. Haya, center console inakaa hivi. Traction control naiona hapo. This one can serve as armrest na pia storage compartment ukifungua. Angalia tu venye. Yeah. This car makes you feel mheshimiwa like. So inakuja na memory seats, na window controls, many more things, eyesight. Yani hii it's heaven on earth. Mileage yake ni 115,000 kilometers. Na hii sound sijui ni gani, niambieni. Unaona? Then very nice, very very nice. Sound yake ni ya
Bamista, inaitwa Bamista.
Obamista.
Ile mbaya kabisa.
So sound yake ni Bamista. So inakuja na LED intelligent light system. Yeah. Very nice, very nice, very nice. So consider this car. Wacha nimuombe namba. Na inakuja na 360 camera view. Unaona? Kila mahali kuna kamera, this side, the other side, mbele kuna kamera, nyuma kuna side. Na inakuja na inaitwaje, dash camera, to record everything that is happening on the road. So brother, tupe namba yako.
0722 41 80 52.
0722 41 80 52. So ukipiga hiyo namba, utaongea na the person who is selling this car, na ukimwambia tu umetumwa na KK Media atakutengenezea bei. Kuna bei ya KK Media. So piga hiyo namba, mwambie KK Media amekutuma and you'll love this car. Yeah. Hapa tuko na Toyota Hilux 2018 model. It's a KDP. Hii ni foreign used. Unaona? Body kit iko nayo, check hizi. Eish. Mpaka imewekwa hizi mascrew. Wewe. Hapa sio mchezo. Check suspension. We. Hapa sio mchezo my friend. Hii gari inakunyoroshea off-road vizuri sana. Inakuja na fog lights, white in color, chrome finishing huku. Hey, very nice. Sijui kama amefunga ndani. Hey, very nice, very nice, very nice. Sijui kama ame decent legroom as you can see. Very nice. Acha tukuje sasa hapa mbele. Hapa sasa ndio mambo inaenda kuchemuka. Inakuja cruise control, steering controls, mileage ni 56,000 kilometers ndio hiyo hapo. Push to start. Then iko na lane assist, eyesight ile camera, and then iko na dash camera, and then haya ndizo hizi modes. Watu wanasema hizi gari zinakunywa sana, but I will differ. Ina depend na which mode you are driving. Haya, kuna eco mode, hiyo ni ya kusave fuel. What that does, ina cut some power, ina cut some power to save you fuel. Haya, and then if you want power, kuna hiyo power mode, you press it. Let's say umeenda off-road ama you want to speed. So hapo itakupea power but it will consume. This is a 2018 model 2G. What is this? Automatic fully loaded, automatic transmission na iko fully loaded. Yeah, it is fully loaded. Sijui hizi ni za nini. I don't know what this is. Price ni 5.2 na namba ndio hiyo. If you are interested, wacha niangalie hizi ni nini. What are these? Unaona imeandikwa R-Spec, hiyo ingine Asura. What are those? If you know, comment hapo chini because hiyo mambo sijazoea. Unajua sasa ISIS haina hiyo mambo mingi.
By the way, kuna headlamp washer just in case uende off road na mataa zimefunikwa, unafungua hizo zinaosha mataa. So hii ndio ile Vitz yenye nilikuwa nawaambia, hata iko hapo kwa thumbnail ni hii. It is a KDT. What is this color? Inakaa dark purple, unaona? Dark purple. Haya. So inakuja na size 15 tires, ni zile rim za mabati, inawekwa hii ya plastic juu. So very nice. Jiwela. I think this is 1300 cc. I think. I'm not sure. Huyo anatest aje gari bana. Gari ikanyagangu hivyo. Na naona ni madam. Hapana bwana. So inakuja a decent legroom. A decent legroom. Haya. Tuko hapa mbele sasa, mahali mambo inaenda kuchemuka. Haya, 59,000 kilometers. Na right now ni saa 10 na 24. So very nice. Haya, steering controls. Inakuja na eyesight, ndio hii hapa. Jika iko na dash no. Haya, ndio hiyo radio yako hapo. Hii haina screen, so kumaanisha haina reverse camera. So that's one thing. Yeah, wacha niwaonyeshe details. So ndizo hizi details about this car. It is a 2019 model. Price ni 1,150,000 K. So number ndio hii 0723 468 273. Let's agree. Kupata 2019 model with that price is not easy. Hapo lazima tu agree. That is a deal to agree to. Hiyo ni deal utaipata kila siku. So it's better you call that number na uchukue gari. Hata uulize Mombasa, huwezi pata 2019 model with that price, 1,150,000. So yeah, so ndivyo hivyo. Wacha tuende mbele. Haya, kama uamini hiyo KDT imekuwa deal, wacha uone hii. Wacha uone hii ni ngapi. Hii ni KDS na ni 2019 model pia. So whatever this has, that one has. Iko na rims za mabati, inawekwa ya plastic just like the other one. Hii ni white, ile ni dark purple. So ndizo hizi details. 2019 price ni 1,270,000 na ndio hii namba. So ukiangalia ile KDT iko na price poa, 1,150,000. So mi nikiwa wewe nachukua the KDT one. Sijui kama mileage zitapatana. This one has haina key, but hapa mbele inakaa hivi. Hii iko na screen, so probably iko na reverse camera. So kitu yenye hii imeacha ile ni hiyo reverse camera peke yake, but every other thing ni the same. Angalia, so ni the same fabric seats, hata haina reverse camera, hata haina. So ni ziko equal tu. So ili 1.27, ile ni 1.15. So utaamua. Hapa naona Advan KDQ. I think pia hii ni foreign used. Inakuja na roof rack hapo juu. Hii I think imekwama kwa nini haijaenda. So na approximate itakuwa less than a million. KDQ na approximate tu, sijaangalia bado. So acha niangalie. It's a 2017 model. Price 1,100,000. CC ni 1500 cc na namba ndio hiyo hapo chini if you're interested. So you should consider pia that one. Unaona? Tumeona pale juu a KDS NV200 ni 1,350,000. Si tuangalie hii KDR ni ngapi? Iko na roof rack. Nafikiri pia hii ni ya mzigo. Acha tuone pia hii ni ngapi. You know? Ndio uamini deals hazipatikanange rahisi. Angalia. This one is a KDR.
Na ni 1,570,000. So we kimbia kwa ile ya pale nyuma na uchukue hiyo. Sawa? Sawa. So haya, hapa kuna Escudo mpya, hata haina number plate. Escudo all grip ndio hii. All grip I think inazungusha miguu zote nne. Black in color. Hata haina number plate. Acha niwaonyeshe details about this car before itolewe hapa. It's a 2018 model, 1400 cc, 2.45 na namba ndio hiyo hapo chini. So acha tuone hapa mbele inakaa aje. Ndizo hizi extras zenye iko nayo, push to start, eyesight ile pale, decent traction control, sijui fania inamaanisha nini. So very good, very good, very good. Iko na modes, iko na sport mode, snow mode, unaweza lock diff. Naona? Eish. Escudo, Escudo, eish. So you should consider pia hiyo. Twende mbele, twende mbele. Kabla weather ijaharibika. Nataka niwaonyeshe many things. Haya, hapa tuko na Honda Fit KDS. This is a foreign used. Inakuja na alloy rims, tires in good condition, ni mpya hata. Najua uzuri wa gari mpya, mtu aangalii mambo mingi. Unaangalia tu mileage, unaangalia kama hiyo gari it's worth that money. Naona iko closed. Iko closed, but viti ni fabric. Just the normal Honda Fit. So it is a 2017 model, 1300 cc. Price 1,350,000. Namba ndio hii if you are interested. Tuende mbele. Hapa tuko na Hilux, hata haina registration. Unaona? Very nice, very nice Hilux. Very nice, iko na boot cover hapo. But my preference ni ile kubwa. If you get this, eka ile kubwa, iko serve more better. Unaona? Closed. Closed. Viti ni fabric, iko na steering controls. Sawa. Nimefunguliwa manzejo. So eco mode, power mode, hiyo kitu nimeeleza. Mileage ni 38,000 kilometers. Hii gari ni mpya. Sijui unangoja nini. Iko na eyesight, it has everything. Viti ni fabric, manual controls. Let's say you want to lift, unailift hivi. Ukitaka kuishusha unaishusha hivi. Manual. Unaona? Very hey, mpaka ina smell tu mpya bana. Hey. Manze nafurahi. Nafurahia. Wacha niwaonyeshe details. So it is a year of manufacture 2021, 2400 cc. I think it's diesel. Price 5.8 na number ni 0710 733 425. If you are interested, call that number. Hey, by this Demio ni less than, I think less than 680. Hata iko kwa the Monday video, so you can go to the Monday video. Ameosha watu, so kulikuwa kuwa hapo na fracas, but it has been cooled. So hapa wacha tuone hii gari Benzo. You know you don't see this kila siku. So wacha tuonyeshane what this car offers, si ndio? Naona it's a newer car, so hata ina number plate ni GLE 350 diesel. So this is a diesel one, 4MATIC, so it's a four-wheel drive. First thing you notice, parking sensors, exhaust, sijui ka hizo ni real, but benzo ni benzo, unaona. So Habari ndugu, ningependa kuonyeshana gari.
Okay.
So inakuja na leather seats. Aya, na ni power seats, unaona venye ina move. Very nice, big boot space. Iko na sunroof. Haya, hapa nyuma kuna 12 volts charging port, AC ndizo hizo hapo. Very nice, decent legroom. Yeah. And many more. Nitakuwa nauliza mileage. Haya, it is a 2017 model. Price 7,800,000. So number 0714 943 938. If you're interested in a Mercedes-Benz, very nice LED intelligent light system ndio hiyo hapo. Very nice. So wacha niulize mileage na kama iko na price ingine. Mileage yake ni ngapi, brother? 56,000 kilometers. So mileage yake ni 56,000 kilometers. So if you're interested, call that number na uchukue hii gari. Hii gari iko sawa. Iko na eyesight, unaiona pale, na iko na dash camera. So na iko na roof rail. So if you want to eka vitu huko juu, well and good. So yeah. Asante. So a very nice car. Hiyo singetoka huku kama sijawaonyesha. Unaona? So yeah. Very nice, very nice, very nice. Haya, kuna Demio fulani nimeona. Kuna Demio fulani nimeona hapa. Very new car, KDT. KDT ndio hii hapa. KDT, a white in color. Ha? Na sijui kama ameweka price. Hajaweka price. Hajaweka price. So hata nikiwaonyesha, uzuri wa price ni you can compare to other cars. So that's it on this segment. I hope you have found what you're looking for. Consider subscribing now, give this video a like. Now make sure umeni support hapo. Hiyo namba inacheza hapo chini. Hiyo namba iko hapo chini. Make sure una support. Ndio I keep bringing you more and more and more. A special shout out to Lawrence Billy for always supporting this channel. I give you a salute. Continue like that. I don't take it for granted, manze. Yeah. So hey, huku kuna kaa Messi. So huku kuna kaa Messi sana. So hey, lala kukinyesha. Na venye kunakaa hapa, ukiwa tu na gari mchezo mchezo hapa una slide unakwama. Unajua kitambo watu walikuwa wanasema Vitz ikikanyaga matope kama hii ama Harrier. Oh, they used to say Harrier. Ti Harrier ni gari kubwa, ikikanyaga matope kama hii inakwama. But right now they have upped their game. Hizo gari hazikwami hivi hivi, unaona? Bye bye. Naongea mingi. See you on the next video. Si ndio? Yeah.